Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albabi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tupo hapa ndani ya msikiti wa Ijtimai Kidoti Markazi, tukiwa na darasa letu hili kama kawaida kwa upande wa tafsiri ya Qur'ani. Na leo hii tunaondokea mwanzo kabisa wa Suratu Nisai, sura inayohusiana na wanawake. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni kwa muda huu mchache, ili tuweze kufaidika kwa pamoja na kheri yetu iwe ni moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratu Nisai Madaniya. Suratu Nisai imeteremshwa Madina. Kwa maana ilipoteremshwa sura hii Mtume alikuwepo Madina, na imeitwa Suratu Nisai kwa sababu ndani ya sura hii yatatajwa mambo mengi yanayohusiana na mwanamke kwa upande wa haki za kimirathi, kwa upande wa haki za kindoa, kwa upande wa haki mbalimbali kama tutakavyoona, kiasi ambacho hakuna sura ambayo itakuwa imetaja matukio mengi ya wanawake kwa upande wa haki kuliko sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Wa atu an-nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an mari'a. Sadaqallahu alazim. Hiyo ilikuwa ni aya ya kwanza ya Suratu Nisai hadi aya ya 4. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anaanzia kwa kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura hii, Ya ayuha nnasu, enyi watu. Ya ayuha nnasu, enyi watu. Imeanzia msamiati huu kwa maana kila aliyekuwa ni mtu sio mnyama atakuwa anahusika hapa, akijitoa mwenyewe kwenye mjumuiko wa watu kwa kwenda kinyume sawa, lakini Mungu anazungumzia watu wote, aliyesilimu na ambaye hajasilimu asilimu, amwogope Mungu. Ya ayuha nnasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mwogopeni Mola wenu, mcheni Mola wenu, yani mtiini, ndio itakuwa mmemwogopa kwa upande mwingine. Na kumwogopa Mungu sio kukunja uso kwamba labda kuna kitisho, bali ni kuogopa zile adhabu zake alizoziahidi kwa wale watakaomuasi na wakaishi hapa bila kutubia, kwamba Mungu ni mkali, ana huruma, amekuhimiza kama ni binadamu wewe utakosea, tubia haraka, lakini umedharau hilo mpaka ukakutana naye. Mungu ni mkali. Ya ayuha nnasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye kakuumbeni nyinyi, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja. Min nafsin wahida, kutokana na asili moja, kwamba nyote mnatokana na asili ya Adam na Adamu ni mchanga. Tumefahamiana eh? Ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye kamuumbeni nyinyi, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja, yani asili moja. Nyote nyinyi ni wa Adam na Adam anatokana na mchanga. Wa khalaqa minha, na akaumba kutokana na nafsi hiyo zaujaha, mkewe. Wa khalaqa minha, na akaumba kutokana na nafsi hiyo zaujaha, mkewe, kwamba mama yetu Hawa hakuzaliwa bali ameumbwa, kwa sababu mwanamume hazai, na ametokana na ubavu wa shoto wa Nabii Adam, kuonyesha kwamba bado ni mwanadamu na mke atahitaji mume, kwamba Nabii Adam alifanya uvimbe hivi. Inasemekana siku moja kalala, alipoamka umepasuka na anamuona mwanamke mzuri ajabu. Tumefahamiana eh? Na moja kwa moja, kwa vile yeye ni mwanamume akafanya shauku ya kumgusa, lakini tena yakaja maelekezo huko, tutazungumza siku nyingine inshallah. Lakini wa khalaqa minha, na akaumba kutokana na nafsi hiyo zaujaha, mkewe, kwamba mama Hawa ni sehemu ya damu ya Adam, katoka kwenye ubavu wa kushoto wa Adam. Nabii Adam alikuwa na urefu wa dhira 60 kwenda juu. Tumefahamiana eh? Na ndiyo ikawa hata wanawake asili yao na wao ni damu, kupitia huko hata ule ukubwa wao unapatikana kwa kuonekana hiyo damu, ndio atakuwa kafikiria baligh. Hivi tunavyojiona sisi tunatokana na vitu vichafu sana, lakini ndo tuko waovu tu, hatutaki kumtii Mola wetu. Ya ayuha nnasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, mcheni Mola wenu, kwa maana mtiini. Tukisema muogopeni, maana yake ogopeni adhabu zake alizoziandaa kwa wenye kumwasi.
Alladhi khalaqakum, ambaye kamuumbeni nyinyi, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja. Asije akakaidi hili mtu akasema yeye binadamu asili yake anatokana na nyani, akadanganywa hivyo. Na hata yule aliyekuwa si Muislamu ajue kwamba kaumbwa tena kutokana na nafsi moja, nayo ni Adam. Wa khalaqa minha, na akaumba kutokana na nafsi hiyo zaujaha, mkewe, akamuumba kutokana na nafsi hiyo mkewe. Kwamba mwanadamu kukaa ulimwenguni kipekepeke, yani akawa hana mke hana mume, maisha hasa huwa hayajakamilia. Na ndio ikawa peponi kutakuwa kuna wanaume na wanawake na wataozeshwa, wataolewa, kwa sababu ndo maisha ya mwanadamu awe na mwenzake, mume au mke. Wabatha minhuma, na akatawanya kutokana na nafsi mbili hizo, Adam na Hawa. Wabatha minhuma, na akatawanya, yani akaeneza, na akaeneza kutokana na nafsi mbili hizo, rijalan kathira, wanaume wengi, wanisaa, na wanawake. Katika Uislamu hakuna kumtanguliza mbele mwanamke ukasema mabibi na mabwana, bali mwelekeo useme mabwana na mabibi. Tumefahamiana eh? Mwanamume anatangulizwa mbele. Wabatha minhuma, na akaeneza, kwa maana akatawanya kutokana na nafsi mbili hizo, rijalan kathira, wanaume wengi, wanisaa, na wanawake wengi, wanisaa, na wanawake wengi. Ndio hivi tunavyojiona hadi leo. Ulimwengu unakwenda mbele, umeanza zamani, tuko mwishoni, lakini wanaume wapo wengi, wanawake wapo wengi vile vile. Wattaqullaha alladhi, muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye, kwa maana mcheni, tukisema mcheni manake mtiini, mtiini Mwenyezi Mungu ambaye tasaaluna bihi, munaombeana kwa huyo. Tasaaluna bihi, ambaye munaombeana kwa huyo. Tumefahamiana kwamba hata wale makafiri walipokuwa wanaomba dua, basi humuomba Mungu, hawamkubali tu, lakini hutaja kwa jina la Mungu. Tumefahamiana na mpaka leo ndio iko hivyo hivyo. Wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye tasaaluna bihi, munaombeana kwa huyo, wal arhama, na arhami, yani jamaa wale wa ukoo au wa upande wa kukeni, kwamba hata makafiri na wao walikuwa wakiomba, basi huomba sana kwa kumtaja Mungu na kwa baraka ya arhami, yani upande wa kukeni ima ukoo. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana alaikum raqiba, amekuwa juu yenu nyinyi ni mwenye kuona, yani ni mchunguzi, anayaona muyafanyayo. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana alaikum raqiba, amekuwa juu yenu nyinyi ni mchunguzi, kwa maana anaona yale mnayoyafanya. Au kwa tafsiri nyingine, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana alaikum raqiba, amekuwa juu yenu nyinyi ni mlinzi, kwa maana anayaona muyafanyayo. Raqiba naweza ukasema ni mlinzi au mchunguzi, kwamba anayaona yale munayoyafanya. Wattaqullaha alladhi, muogopeni, yani mcheni Mwenyezi Mungu ambaye tasaaluna bihi, munaombeana kwa huyu mnapoomba dua zenu, wal arhama, na arhami. Yani walikuwa wanajua kwamba rahim upande wa ukoo, yani kukeni kuna baraka. Kwa hiyo walikuwa wakiombeana pia kwa arham.
Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana alaikum raqiba, amekuwa juu yenu nyinyi ni mlinzi wa yale mnayoyafanya, kwa maana anayaona yote mnayoyafanya na atakuja kuwalipeni. Wa atul yatama amwalahum, na wapeni mayatima mali zao. Wa atul yatama amwalahum, na wapeni mayatima mali zao. Yatima ni nani? Yatima ni yule mtu aliyefiliwa na babake wa ndoa na akawa hajafikiria balighe. Akifikiria balighe mwanamume kwa kufikiria miaka 15 au mwanamke kwa kupata haidhi, anakuwa sio yatima. La yutima ba'da al-ihtilami. Imethibiti hadithi, hakuna uyatima tena baada ya yule mwanamke au mwanamume kufikiria mahali pa kupata ndoto za kindoa, kwa sababu wa kike atakuwa na fikra nyingine za kuja kuolewa na wa kiume atakuwa na fikra nyingine baadaye aje aoe, lakini chini ya hapo itakuwa bado ni yatima. Wa atul yatama, wapeni mayatima amwalahum, mali zao, kwamba nyinyi wahusika msizichukue mali zao, nyinyi wahusika msichukue mali zao, wapeni kimirathi. Kwamba siku hizo ilikuwa makafiri akifa mtu basi watoto wadogo hawapei mirathi, wanawake hawapei mirathi, kama tutakavyokuja kuona huko. Wa atul yatama, wapeni mayatima amwalahum, mali zao, kama ni mirathi kwa wale baba zao, kwa wale mama zao. Wala tatabaddalu alkhabitha, wala msibadilishe kibaya, bitayibi, kwa kizuri. Wala tatabaddalu alkhabitha, wala msibadilishe kibaya, bitayibi, kwa kizuri, kwa maana msihitari cha haramu mkaacha cha halali, msihitari cha haramu mkaona hicho ni bora na mkaacha kile cha halali. Wala tatabaddalu alkhabitha, wala msibadilishe kibaya, bitayibi, kwa kizuri, kwa maana msihitari cha haramu nacho ni cha yatima na mkaacha kile cha halali cha kwenu, mkaona mwile mali ya yatima. Wala taakulu amwalahum, wala musile mali zao, ila amwalikum, pamoja na mali zenu. Wala taakulu amwalahum, wala musile mali zao mayatima, ila amwalikum, pamoja na mali zenu, mkachanganya tu kizuri na kibaya. Innahu kana huban kabira, hakika jambo hilo la kuila mali ya yatima, kana huban kabira, imekuwa ni dhambi kubwa. Innahu, hakika hiyo kuila mali ya yatima, akachanganya mtu pamoja na mali yake, au akaila ile hasa mali ya yatima, kana huban kabira, imekuwa ni jukumu kubwa, kwa maana ni dhambi kubwa. Siku ya Kiyama atakwenda kuteswa na thamani yake ni sawa na kula moto. Umefahamiana eh? Wa atul yatama, wapeni mayatima amwalahum, mali zao walikuwa hawapewi siku hizo. Utakujaona kwenye aya mirathi huko kuanzia aya 11 na 12. Wa atul yatama, wapeni mayatima amwalahum, mali zao. Wala tatabaddalu alkhabitha, Wala msibadilishe kibaya bitayibi, kwa kizuri. Umefahamiana? Akahitari kuchukua cha haramu na akaacha cha halali yake. Wala taakulu amwalahum, wala msile mali zao mayatima, ila amwalikum, pamoja na mali zenu. Akachanganya mtu mali ya yatima pamoja na mali yake. Innahu, hakika jambo hilo, kana huban kabira, imekuwa ni jukumu kubwa, ni dhambi kubwa mbele ya Mungu. Sasa hapa aya hii iliposhuka ikawapa tabu sana watu, kwa sababu walikuwa weshazoea tabia hii ya kuila mali ya yatima. Akifa mtu kaka yake, ndugu yake, ana watoto wadogo, mali yote anaichukua kaka, mke hapei chochote, na pia atarithiwa kwa nguvu. Akifa mdogo, mke anamchukua mkubwa kwa nguvu, kataka asitake, tena bila mahari, anakwenda kulala. Sasa wakaona kumbe hatari. Wakahofu sana wale wanaozishikilia mali za yatima. Kumbe ni jambo baya kuila mali ya yatima, kinyume na wanavyodhania wako kama wanyama. Mungu akasema, wa in khiftum, na ikiwa mumeogopa nyinyi, alla tuqsitu fil yatama, kutokuweza kufanya uadilifu kwa mayatima, kwamba mmeona hilo ni jambo gumu litamtia mtu motoni, basi kuna na jingine. Wa in khiftum, na ikiwa mmeogopa nyinyi, alla tuksitu fil yatama, hamtoweza kufanya uadilifu katika mayatima, mkaichunga mali yao vizuri hadi wakawa wakubwa, mkawakabidhi kwa kuwarithisha. Na kwenye ndoa kuna kubwa jingine. Mungu akasema, fankihu, basi oweni, rukhsa, fankihu, basi oweni, ma taba lakum, wale waliokuwa ni wazuri kwenu, halali zenu, wanadini ndio uzuri wenyewe pia. Fankihu, basi oweni, ma taba lakum, wale mnaowapenda kwenu nyinyi, wanaopendeza kwenu nyinyi, minan nisai, katika wanawake, mchague mpaka ujiridhishe muowe. Tena oweni mathna, wawili wawili. Ikiwa pana haja baada mmoja, anaambiwa wanaume ongeza wa pili, wa thulatha, na watatu. Kama pana haja aongeze mtu mke watatu, wa rubaa, na wanne, kuwa na wake wanne. Tumefahamiana? Yule ana wawili, yule ana wawili, yule ana watatu, yule ana wanne, yule ana watatu, yule ana mmoja. Wa rubaa, na wanne, kama pana haja mtu aoe wake wanne. Fa in khiftum, na kama mtaogopea hilo, fa in khiftum, na kama mtaogopea, alla taadilu, hamtoweza kufanya uadilifu na kwa upande huu wa kuoa wake wengi, fawahidatan, basi oweni mmoja tu. Fawahidatan, oweni mmoja tu. Wanaume hapa kama walivyoogopa, kumbe kuila mali ya yatima ni jambo baya sana, lina hatari. Sawasawa anakuwa mtu anakula moto, tutaona huko mbele. Lakini na kwa upande wa kuoa wakaambiwa nako iko hatari nyingine. Oweni mataba lakum, wale mnaowapenda kwenu nyinyi wazuri, minan nisai, katika wanawake, mathna, wawili. Hii ndo saizi ya mwanamume mmoja awe na wake wawili. Tumefahamiana eh? Hii ndo kiwango cha awali mwanamume hasa kuwa na wake wawili.
Yule mmoja tena hawezi uadilifu na hali haimruhusi, lakini wake wawe wawili, kwa sababu ukiwa na mke mmoja una nusu ya ujane, ukiwa na wake wawili ni kama una mmoja, kwa sababu hawa wake wawili hawa watatofautiana afya zao. Inawezekana mwanamume akabahatika mke mmoja ni mgonjwa, hata hayo malengo ya kuolewa hawezi, lakini mwenyewe anapenda awe naye. Lakini akabahatika katika wawili hawa, huyu mmoja afadhali, au wote wagonjwa, lakini mara nyingine huyu anapata nafasi, mara nyingine huyu hapati nafasi. Au mara nyingine wake wawili hao wakawa wanahaidhika wiki moja, kule kuna haidhi na huku kuna haidhi. Au akabahatika huyu mmoja haidhi yake inakwenda hadi siku 15, huyu mmoja ndio iko katika kiwango cha kawaida. Huyu mmoja mara kapata safari kaondoka, atabakia na mmoja. Huyu mmoja kazaa au haishi uzazi, huyu mmoja ana uafadhali. Au huyu mmoja kazaa, mmoja hajazaa. Kwa hiyo atajikutia mwanamume akiwa na mke mmoja ni nusu ya mjane, akiwa na wake wawili ni uwezo wa mke mmoja, na akiwa na wanne ni sawa na uwezo wa wake wawili, kwa sababu hawa wake wanne hawa lazima atakuweko mmoja au wawili, hawa ni wagonjwa, ni spare tu. Tumefahamiana eh? Mmoja awezekana kamuoa mjane miezi miwili, kenda kasubiri mjukuu. Hiyo lugha ishafahamika. Kenda kasubiri nani? Mjukuu. Au yumo nyumbani lakini analinda mjukuu wake, mume analala zamu tu. Lakini yawezekana huyu mmoja huyu ndo akawa mgonjwa wa kitandani. Tumefahamiana, hawezi lolote, atakuwa ana uwezo wa wake wawili. Tumefahamiana. Au yawezekana wake watatu hawa wawili wanahaidhika tena muda mrefu kwa wakati mmoja, kama wameambizana, leo huyu kesho yule. Lakini yule mmoja yeye pengine umri wake ushakuwa mkubwa, hata hana habari ya mume, au wawili, atakuwa anaponea hawa wawili au huyu mmoja. Kwa hiyo kiwango cha wastani kwa hali ya kati na kati mwanamume ni kuwa na wake wawili. Tumefahamiana kwamba ruhusa hiyo ipo. Fankihu, basi oweni, mataba lakum, waliokuwa ni wazuri kwenu, minan nisai, katika wanawake, mathna, wawili, wa thulatha, na watatu, kwa maana wawili wawili, watatu watatu, warubaa, na wanne, kama pana haja aowe wake wanne mtu. Inawezekana huyu mmoja ana damu ya istihala, huyu mmoja hawezi kabisa maswali hayo, hata asitajiwe ya tendo la ndoa, watabakia wawili na huyu mmoja pengine kamuoa mjane au umri wake ushakuwa mkubwa, na yeye hana habari ya lolote. Kwa hiyo kina mama, msiwaibishe wanaume kuwa na wake wengi eh? Tumefahamiana. Mungu anamjua mwanamume alivyomuumba kinyume na mwanamke. Matatizo kote kote yanaweza kutokezea, lakini tunachukua aghlabu mwanamke anatangulia kimatatizo. Sasa fa in khiftum, ikiwa mtaogopea nyinyi wanaume, alla taadilu, hamtoweza kufanya uadilifu mkiwa na wake wengi, fawahidatan, oweni mmoja tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kanat indahu zawjatani, mtu atakayekuwa anao yeye wake wawili au zaidi ya hapo, falam ya'dil bainahuma, na asifanye uadilifu kati ya wawili hao, jaa yauma alqiyama, atakuja mwanamume huyo siku ya Kiyama, washikuhu saqitun, Na ubavu wake umeinama upande mmoja. Hasa kina mama tuwaulize, uadilifu ndio nini? Nani atasema? Maana aya hii kama ingelikuwa kuna ushauri wa kushauriwa kina mama, aya gani ifutwe? Nadhani aya hii ingelikuwa haipo. Mnasema maana hii ukiitaja hii wanawake, kama panatolewa mawaidha na wanaume wapo, basi utaona wanawake hao nyuso zao zinaanza kukunjana kwamba no sio, maana wana athari ya hasadi kina mama kwa upande wa ndoa, choyo. Aha, uadilifu ndo nini kina mama? Maana isije ikawa unamuonea mumeo, unamuona mbaya, unamsema, kumbe uadilifu wenyewe hujui. Basi sikilizeni, uadilifu maana yake ni usawa wa mambo. Yule mwanamme awe ni mwadilifu kwa upande wa kulala, kama siku mbili mbili, tatu tatu, nne nne, lakini sio tano tano. Tano ni nyingi, wastani ni siku mbili. Akiamua kwa bi fulani analala siku mbili na kwa bi fulani alale siku mbili. Lengo ni kulala tu, hakuna kosa kwa lile ambalo moyo haumiliki. Swali la kupenda ni lila moyo, swali la tendo la ndoa ni la moyo. Halaumii mwanamme kwa sababu tu kule kapitisha siku nyingi na kule kapitisha siku kidogo. Hili linakwenda na moyo. Lakini kulala alale sawa sawa, na zamu haitaondoka kwa sababu mmoja kenda kazaa, sijui mmoja ana mimba, mmoja anaumwa, mmoja kasafiri. Ikiwa kapiga kura aliposafiri, basi hili ni swali jingine. Na safari mwanamme na anataka achukue mke mmojawapo, na si safari ya ukweni, basi apige kura. Itakayemtoa kura asafiri naye, akirudi halipi, hana deni kwa wake waliobakia. Zamu haiondoki kwa sababu mwanamke ana haidhi, ila atakapomgaia mumewe au atakapomgaia zamu ile mke mwenzake. Zamu haiondoki kwa sababu huku ana mke mdogo, huku ana mke mkubwa. Haiondoki kwa sababu hiyo, labda atakaposamehe mwenyewe mwanamke. Wewe umekwenda kuzaa, sio mwambie mumeo ulale zamu yangu nyumbani. Zamu hutekelezwa kwa mke. Wewe umeondoka, mume hana zamu, mkubaliane tu, nikiondoka na kugaia zamu zangu natoa sadaka, nikiondoka zamu zangu je unilipe, tujalie ndo una umimi. Lakini umimi huu kuna siku utakuzunguka, Maana naye ni binadamu, utatokewa na dharura. Na ubora tu umeondoka zamu, mgaie mumeo, akija tu ndo zamu yako inaanza upya. Sija kasema ninamaliza sijui ninafanya nini. Umeondoka siku mbili tatu, zamu zako tasadaki, toa sadaka kwa mumeo, na ukija tu zamu pale imepanguka, kwa hiyo unaanza kwa yule aliyekuja, utakwenda vizuri katika maisha ya ndoa. Lakini mathalani mwanamke kasema mimi ninakwenda kwetu kuzaa sijiwezi, uje ulale. Mimi siwezi kulala, hakuna nafasi, zamu zangu uje unilipe. Mume atalazimika zamu za watu aje azilipe. Lakini kabla hajafika hayo, basi kwanza atoe darsa kwa wake zake, ili isije ikatokezea madhara huko mbele. Mmoja akataka alipwe siku zake na mwingine anataka alipwe. Lakini ni haki ya mwanamke zamu. Akisema zamu zangu sisamehe, naziandika, uje ulale, basi mwanamme alale huko. Mwanamme kaoa mke mpya, kama ni bikra, anatakikana alale siku 7 mfululizo. Tumefahamiana eh?
Siku 7 mfululizo alale kule ili apatikane mazoea kati yake na mkewe mpya. Na kama ataoa mke mjane, basi siku 3 mfululizo alale kwa mke yule mpya ambaye ni mjane. Tumefahamiana hapo? Huo ni uadilifu wa kwanza kwenye zamu. Uadilifu wa pili ni kumlisha. Kumlisha, ahakikishe kila mke anamlisha, wala sio kwamba huku sembe na huku sembe. Ufahamu huu akina mama sio huku nyama na huku nyama, hapana. Kama hali inamruhusi amuulize kila mke, kumekucha, leo tule nini? Asubuhi mpaka jioni anakitafuta au anamwachia gharama, pengine yuko chini ya soko. Na yule mwingine anamuuliza, ehe, leo tule nini? Kama hali inamruhusi nzuri ya kimaisha anawauliza. Hali hairuhusi atatafuta kile ambacho wanakipenda tu na amekimiliki, lakini haionyeshi kwamba huku Mbeya na huku Mbeya. Kama huyu anataka mchele mapembe, je? Huyu anataka urojo, je? Kishamletea usembe na dagaa. Mshaufahamu uadilifu kina mama? Lengo akulishe ushibe. We hata ukitaka ndizi, mwenzako mshabiki wa mchele sawa, we unataka papa, huna presha, na mtafute ipande viwili vitatu, yule namtafutie kitu leo chengine, lakini asimfadhilishe mmoja akamlisha dagaa, mmoja akamlisha nyama kwa kukusudia. Je, haina nafasi? Leo kanunua huku chupa ya juisi, anakwenda kunywa na mkewe, basi hilo ni deni, na siku nyingine aje atafute huku aichukulie nyumbani. Ndio uadilifu. Ule mwanamke alishwe ashibe. Na kwa upande wa mavazi ndio hivyo hivyo, sio huku kitenge jina lake huna uso sijui, na huku kitenge jina lake nini. Tumefahamiana. Ili kuondosha shida, anamkabidhi pesa za nguo hizi, na huwa anamkabidhi pesa za nguo hizi. Je, wanawake wako aina nyingi. Kamwambia me chochote utakachoniletea basi ana uhuru wake, lakini ili isije ikawa umeniletea mivao mibaya mizuri umepeleka kwa mkeo, basi kila mmoja ampe gharama yake. Huo ndio uadilifu. Umefahamiana? Zamu, kuvisha, kulisha. Ama kwa upande wa makazi baina ya huku na huku itategemea shughuli za mwanamme. Inawezekana nyumba moja ndiko kwenye kazi zake, ana duka, anashona, hatakaa sana huko, lakini ala kulli hali tu asichelewe kwenda upande mwingine, hasa wakati wa usiku. Ajue tu kwamba leo ni zamu ya fulani, tena asijicheleweshe kwa makusudi. Ikawa upande mmoja siku zote anafika mapema, upande mmoja anachelewa. Na zamu, mwanamume anaweza kuanzia asubuhi kukicha tu, leo ni zamu ya fulani, lakini na usiku. Au zamu yake anaweza kuja kuanzia usiku na mchana, vyote atakavyofanya. Kama kukicha tu ni zamu ya fulani asubuhi hadi jioni, yani usiku, sawa. Au ataanzia kuanzia magharibi ndo zamu ya fulani na mchana. Kwa hivyo vyote atakavyoanzia hamna tatizo. Huo ndio uadilifu, eh? Fa in khiftum, ikiwa mtaogopea nyinyi wanaume pindi mnataka kuoa wake wengi, alla taadilu, hamtoweza kufanya uadilifu. Mwanamume akajikutia hivi kwa anavyompenda bi fulani na anavyomuogopa, uadilifu hatakujaweza. Atapangiwa siku tatu ulale huku kule moja. Wako wanaume ovyo hupangiwa hivyo na hukubali. Mwanamume anapotaka kuoa anatakikana ajiamini, asifiche fiche, amwambie mkewe uso na macho, nataka kuongeza mke mwingine mapema. Yule mwanamke iwe analijua jua hili, kuna siku mume wangu ataoa, asijifiche, si maisha mema. Kwa Kuja kushtukiza tu mumeo keshaoa, hili itakuwa sio zuri. Ampe taarifa mapema, moyo wake uzoezoee mpaka ifike harusi. Fa in khiftum, mtakapoogopea nyinyi wanaume, alla taadilu, hamtoweza kufanya uadilifu pindi mmekuwa na wake wengi, fawahidatan, oweni mmoja tu. Mwanamume abakie na huyo huyo mke mmoja, isije ikawa leo kaoa kesho keshacha, leo kaoa kesho mkewe kaja juu, mwaka hautimii kesha mwacha yule yule mpya. Au ma malakati aimanukum, au wale waliomilikiwa na mikono yenu, na anamtumwa mwanamume na amwingilie huyo. Lakini akioa mke kama ni mke mwisho wa nne, na awe ni mwadilifu na aoe kwa haja, asioe tu kwa kuwa wapo, kwa kuwa anakutaka hajakuwa na haja. Aoe kwa haja na mwenda mbio, watu husema huagana na nini na nyonga yake, na hilo sharti yawe analijua. Dhalika adna alla taulu, dhalika kufanya hivyo, adna ndiyo ukurubifu, alla taulu, wa kuto kufanya jeuri. Kama mtu anahisi hawezi ila mke mmoja, abakie na huyo huyo mmoja, na huyo ndio ukurubifu wa kutokufanya jeuri, kwamba kaoa wake wengi lakini analala nyumba moja, anachumia nyumba moja, itakuwa anafanya jeuri, jeuri ambayo itakuja kumdhuru. Dhalika, na kufanya hivyo kubakia na mke mmoja wakati anaogopea uadilifu kuwa hatakuja kuweza, adena ndiyo ukurubifu, alla taulu, wa kuto kufanya jeuri. Mwisho Allahu subhanahu wa ta'ala anasema wa atu nisaa sadukatihinna, wapeni wanawake mahari yao nihla, hali ya kuwa ni zawadi. Kama mahari yako hujapewa na baba yako, una haki ya kwenda kumdai baada tu ya kuondoka darasani. Kikuuliza vipi, naona umekuja, asema natoka darasani, nimeona nije moja kwa moja. Tumefahamiana eh? Wa atu nisaa, wapeni wanawake sadukatihinna, mahari yao. Mahari nihla, aliyakuwa ni zawadi, ile ni zawadi maalumu juu ya ridhaa ya kuguswa mwanamke yule na mumewe. Na hapo wengine mahari yenu hamkupewa, mmepewa wengine 20,000, 10,000, na hiyo baada ya nini? Na ndiyo ikawa mwanamke baada ya kwisha kuolewa akabaini mahari hajapewa, anaweza kugoma, asitake kuingiliwa mpaka apewe. Akiingiliwa itakuwa adai tu tena, lakini kama hajaingiliwa anaruhusika kugoma mpaka apewe mahari yake. Yale mahari yanapita kwa baba kiheshima tu, sio baba ndo akatafute tasi waitane mjomba, shangazi, wagawane. Mahari sio ya baba wala sio ya babu wala mahari sio ya bibi. Kamili pesa zake apewe yule mwanamke, kwa sababu yeye ndo anayeolewa, ni ridhaa yake, ni haki yake. Kwa hiyo kama mahari yenu hamjapewa, basi hata ukiondoka hapa darasani, amtafute mzee wako umwambie kwamba baba, nimekuja hapa mahari yangu hujanipa, baada ya kumsalimia. Tumefahamiana. Ukamdai kwa utaratibu, humwezi baba yako, nenda kwa mamako, ndo aliyoyala wayatafute. Kwamba haitakikani mwanamke kupelekwa kwa mume kama aliyebakwa tu. Angelizini angelipewa pesa, itakuwaje kaolewa kwa heshima na taadhima, halafu mahari yake yachukuliwe? Na wanawake wengi hukimbilia mahari yao kutafuta vitanda, makabati. Zile ni pesa zako, kwanza ziweke. Mambo ya vitanda, makabati, haya ni ya mwanamume mwenyewe, atengeneze nyumba yake, viwemo vya kupikia, vya kulalia, vya kukalia.
Wewe umefika kuna mapungufu, ndio unaweza ukajitafutia mwenyewe vya kwako, ukiacha vya kwako. Lakini unanunua matanda mpaka pesa zinaisha, unaachwa unarudi na matanda tu na makabati, huna pesa mbili. Maana wanaume hata kitoka nyumba huwa ndoo tena huwa hawatoi. Unajisikia vipi kurudi na makabati tu na nini? Si kwamba we ukaipambe nyumba ya watu, siji ukapime mapazia ya nini? Mwanamume atengeneze nyumba yake yote, anajiliwa na mgeni, ushakamu na mapungufu, tena mwenyewe ndo utaona nitafute nini, niongeze nini, chupa ya chai moja niongeze ziwe mbili, nifahamiana. Kitanda kimoja sawa, kipo cha mume tunalalia, lakini nitafute na cha kwangu. Kitokezea mgeni wangu alale juu ya kitanda changu, mimi nilale cha mume. Wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni zawadi. Fa in tibna lakum, watakapokupeni nyinyi mawalii, an shay'in, kwa kitu chochote, minhu, katika mahari hayo, nafsa, kwa usafi wa nafsi zao. Mwanamke kamgaia mumewe kwa usafi wa nafsi yake, kwamba hii katafute samaki, hii katafute kitu fulani, kakugaia, kamgaia babake au mamake 10,000, 20. Fakuluhu, kuleni hayo, hanian, kwa furaha, maria, hali ya shukurani. Fahamiana eh? Kuleni, lakini msizichukue kwa nguvu pesa zao, yani mahari yao. Fa in tibna lakum, watakapokupeni nyinyi, an shay'in, kwa kitu chochote, minhu, katika mahari hayo, nafsan, kwa nafsi zao. Mume akaambiwa basi 10,000 hii katafute samaki hapo barabarani. Fakuluhu, kuleni mahari hayo, hanian, kwa furaha, maria, hali wenye shukurani, kwamba hiyo itakuwa ni sadaka aliyotoa mwenyewe, lakini nguvu kwa nguvu musiichukue. Kati yenu nyinyi hapo kina mama, kuna mtu kapewa mahari yake kamili? Mwari aseme mie kama yupo zote. Ndiyo, zilikuwa nyingi hizo, nyingi hizo. Hata mimi mke wa mwanzo nilioa 20,000. Sasa 20,000 unapata mke wa hupati. Kuna mwingine aliyepewa mahari yake yote, we ulipewa yote. Kuna mwingine na we ulipewa. Ndo mengi hayo kwa siku hizo. Basi nyie ndo mlibahatika, mshukuru mara mia. Kuna wengine hawakupewa. Hapo hapo kama mtaulizana, wengine hawakupewa. Wengine weshaji ndo wanadai mahari kwa baba zao, wamefika kufariki hawajapewa mahari. Tumefahamiana eh? Mahari wanawake wapewe. Anafika nyumbani anaulizwa umepewa nini? Hajapewa chochote. Yule mwanamume ndo afanye huruma, mume ndo amgaie pesa nyingine. Kwa hiyo hapo tutaweka hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil